Jamii ya Wamasai imekuwa na mila ya kuwaoza wasichana wakiwa na umri mdogo na kusababisha wengi kuharibikiwa kimaisha kufuatia athari ya ndoa za mapema. Meitikini Lekisolish ni mmoja wa wale walioathirika na ndoa hizo, lakini alijinasua na kuamua kutafuta maisha ya kujimudu mbali na nyumbani. Pilkapilka zake za kujitafutia riziki zilimfikisha katika eneo la Ukunda ambako sasa amejiimarisha kibiashara na wengi wanamfahamu kama dereva mahiri wa kike wa kuendesha tuktuk pamoja na kuuza bidhaa za shanga. Nilipata fursa kukutana naye na kuandaa simulizi ifuatayo katika makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Mimi naitwa Meitikini Lekisolish na mimi ni mama wa watoto watatu. Mimi ni mwanabiashara, najishughulisha na biashara ya tuktuk. Nauza pia ushanga na leso huko baharini. Huwa tunategemea wazungu, watalii wa humu ndani. Nilipokuja Diani tayari nilikuwa na watoto wawili. Nilipata mtoto wangu wa kwanza nikiwa na miaka 14 nikielekea miaka 15. Na mwaka mtoto mwingine nikampata nikiwa naelekea miaka 10 naelekea 19. Nilipopata wale watoto nikaona hakuna haja nikae kwa ile ndoa ya kupigwa kila wakati, nikajitoa. Nikaondoka, nikaenda Nairobi, nikakaa Nairobi, nikafanya kazi ya hairdressing. Nikaja nikapatana na rafiki yangu sasa ambaye ameniambia kuna opportunity Mombasa. Nilipokuja Ukunda nikatafuta nyumba, nikapata sehemu inaitwa Kibundani. Nikaanza kuenda mahoteli, tukaanza kuuzauza hizi ushanga kwa muda wa mwezi 7. Hiyo miezi 7 nikaona haizai matunda kwangu. Nikaenda kutafuta kazi ya watchman 2018. Nikapata kazi ya watchman. Nikafanya kazi ya watchman hapa 40 Thieves. Kufanya kazi ya watchman 40 Thieves at the same time nashona hizo beads hapo kwenye gate. Kunashona, wanakuja hao wageni wakiingia na mimi napata riski hapo bado, na bado niko kazi ya watchman. Nikafanya kwa muda wa miaka 2. Hiyo kazi ya ushanga ndio imeniletea umaarufu mpaka nikaja kutamani ile tuktuk, maana naona wenzangu wako na tuktuk, nataka usafiri. Nikasema sasa hii kazi ya watchman na hii nikichanganya na ushanga at least nitapata kitu. Nilipokuwa nina save pesa, nika save pesa, nikachukua ingine ya pili na ya loan. Nikawa sasa nikapatiana moja na mimi nikawa napeleka nyingine. Hiyo ingine ya loan sasa ikawa tunalipa weekly basis, lakini bado mimi nilikuwa naisaidia pia kulipa. Tuktuk sasa ndio ikanipatia challenge, ikanionyesha kwamba naweza pata pesa. Ndio sasa natengeneza ushanga kidogo, lakini sana sana kazi nimejicommit kwa tuktuk. Siku inaanza kuamka asubuhi kutayarisha mwanangu mdogo ambao wale wengine wako shule ya boarding school. Namchukua na tuktuk nampeleka daycare. Nikishampeleka daycare na mimi naanza kazi ya barabara, na chapa kazi mpaka muda wa saa 6, na kuna kijana ambaye huwa anakuja kuchukua hii tuktuk ambayo mimi naifanyia kazi, na mimi ananipumzisha kwa tuktuk na mimi naingia kwa ushanga. Sasa nashona ushanga mpaka muda wa saa 11, ananiregeshea tuktuk na mimi nachukua ile tuktuk ndio napeleka naye mtoto nyumbani. Kishafika nyumbani mimi ndio napaki ile tuktuk, naisafisha. Saa zingine hata nasikia tu vizuri nikiipanguza mimi kwa mkono yangu, maana inaniletea kitu ya, yani nasikia tu raha nayo. Challenges ya tuktuk, saa zingine wanaume wanapanda tuktuk, pengine kama anajua sehemu ni mahali unalipa 70 bob, anakataa kulipa hiyo 70 bob, na pengine wamepanda abiria tofauti tofauti na wamepanda the same place. Mtu anakuonyesha saa zingine sign ya 50 shillings kwa mkono, mwingine anakuwa anaingia tu bila kutaka hata kujua kama ni 50 shillings ama ni 70. Wazaenda saa zingine ukapata pancha, ikawa kuinua ile tuktuk inakuwa mzito sana kwa mwanamke, haswa sana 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 kwa wanaume. So saa zingine jack haisaidii mpaka uinue, uweke jiwe ndio uweze kutoa ile taya ubadilishe. Katika safari yangu ya maisha nimejifunza mambo mengi. Nimejifunza vile utaishi na watu na ujue kujitegemea, usitegemee mtu.
Mimi na manage kwa sababu najua ni mimi ndio ninategemewa, na nikiambia mtu namwambia mtu exact time ile inaweza patikana. Nikikwambia ni saa 4, at least niwe hapo 9:30. Ama saa zingine nikichelewa na kupigia simu mapema nakwambia hasita make hiyo saa, afadhali tufanye saa nisongeshe hata mbele, ama wewe kama utaona haitakuwa convenient utaniambia. Kama uko na dream, usiogope kufuata, kufollow your heart. Na usione kama umepata mtoto ukiwa mdogo, pengine msichana umepata mimba ukiwa mdogo, useme wataka kutoa uhai wako. Ni ufuate ile dream yako ulikuwa umepanga kwa maisha yako. Tusi give up sana sana kwa maisha ama kwa kitu yoyote ambayo unafanya. Biashara ni biashara, as long as unapata kitu.